Mjinga wa kike wewe. Ng'ombe, hapa ni nyumbani kwangu, nimehamia leo.
Oho. Sasa mbona ukusema mapema na wewe?
Kwa hiyo nataka nije na kile sumu ya panya, sumu ya nimehamia, nimehamia, nitangaze mtaa mzima. Subiri kwanza dada, hatujamaliza.
Ah, nisubiri tena. Unaweza kuniambia rafiki yangu amehamia wapi?
Sawa, rafiki yako amehamia wapi? Hilo mimi alinihusu. Ila nataka nikuonyeshe wanajeshi tukikamata mwizi huwa tunafanyeje.
Mwanajeshi? Sasa mbona unaweka mfuko chini eh? Utachafuka.
Weka mfuko wangu chini haraka, acha.
Yote yakaatakanoli haya. Ah, ona sasa nachopitia mimi hapa.
Umeyakanyaga. Sasa piga squat 500 wakati huo na kuandalia mawe ya kubeba mgongoni ili upige push up 1000 haraka.
Nimekufa. Ah.
Atutabirie vifo vyetu ili na sisi tuwe kama mdogo hivi. Wewe hakuna hiyo.
Unataka tuishi kwa kukosa amani? Wewe uliona jinsi nilivyokuwa natapatapa kuficha vyombo kwa ajili ya mama mdogo kuzuia kifo chake?
Sikieni, tukishajua sababu ya vifo vyetu, unajua unaweza ukajilinda. Kashangaa tu siku yako hiyo imepita na hujafa. Kwa mfano, ukiwa unajua siku ya Jumamosi tarehe 3 unagongwa na gari, utoki, unakaa ndani kutwa nzima.
We hujui tu. Gari inakufuata huko huko uliko. Inagonga nyumba, alafu kisha watu wanaanza kusema kifo kibaya sana.
Inakufuata tu.
Sawa basi, tufanyeni hivi. Ukishagundua kuwa unakufa kwa gari, unaenda polini mbali huko ambako hakuna barabara, unakaa mwezi mzima.
Kama inaingia akilini hivi.
Ila mimi mwenzenu jamani naogopa kujua. Je, kama siku ya kifo changu ni leo, hamuoni kama nitaishi kwa pressure afu nitakufa kabla muda wangu?
Sisi tunaenda kesho Boka. Kwa hiyo kama kifo chako ni leo, utakuwa umeshakufa, wala usiwe na wasiwasi.
Huyu anaongea nini huyu?
Nahisi kama vile sina miguu yani, lakini naiona ile ile pale, ila nakosa mind control. Ubongo wangu unaniambia kuwa miguu haipo, lakini macho yangu naiona. Ay, Mungu wangu, huu ni ugonjwa gani?
Unaweza ukawa na huzuni lakini bado ukawa unashangaa. Yaani nashangaa namna wewe ulivyokaa.
Wewe umekuja tena sasa. Hasira zangu za push up na squat zote nakumalizia wewe. Kwa nini uje sasa? Mimi siwezi hata kuongea na mtu hapa. Wateja wenyewe wanakuja na kuondoka, siwezi hata kuwahudumia.
Kuna kitu haujui. Mwenzako nipo kwenye majonzi makubwa sana. Hivi unajua kama nimefiwa na mamangu mdogo?
Pole sana rafiki,
Niko mpweke sana. Nyumbani niko peke yangu. Na wewe hutaki kusogea karibu yangu.
kila mtu atakufa. Kifo cha mamako mdogo sio sababu ya mimi kukubali.
Ha, ha! Wewe
Mimi?
utalipa pesa yangu bila hata kupepesa. Tofauti na hapo na kuchinja kwa kucha yangu.
Ha jamani, Mungu wangu, kipenzi changu jamani. Haya jamani, za muda mrefu.
Hili zari nini?
Mbona umenisusa jamani?
Maisha tu.
Unajua namba zako nimepoteza ni kitambo. Hivi una namba zangu za simu kweli?
Da, zimepotea bwana.
Wanasemaga pole, lakini
Kwani wewe siku zote nakutaga mimi nimekaaga hivi? Mbona hujasema pole?
wewe utakuwa unaumwa. Na ndio maana umesema wateja akija hapa unawaangalia tu. Basi nikusaidie kuuza maua leo.
Nenda.
Da.
Kila utakaponiona jua nimekwambia sikutaki. Hata kama umeniona kwa mbali, mimi sijakuona. Jua nimesema kuwa sikutaki.
Nazila, sina lengo la kukuchezea. Nitakuoa kweli.
Vizuri. Nikutajie mali yangu? Mali yangu ni uhai wako. Ili unioe mimi, kufa kwanza.
Mbona kila siku unaongelea kifo tu?
Sasa nipe simu yako ili nikuandikie namba zangu, baadaye tupange makutano.
Hii hapa.
Lakini bado unanipenda, si ndio?
Sana tu.
Baadaye basi kipenzi, lakini usinipigie, maana usiponipigia nitakasirika.
Haya, hamna shida.
Bye.
Haya, bye. Kashapotea yule yule. Sasa da ni kumbip tu hapa. He? Simu. He, he, wale. Waleti. He. Kashaniibia.
Mimi sio Mungu. Siwezi kujua sababu na siku ya vifo vyenu. Naomba muondoke.
Ndiyo, wewe sio Mungu, lakini una karma. Unajua nini mganga?
Niite Yana. Yana.
Sawa Yana. Yana.
Sasa mnaweza kuondoka.
Lakini unaweza. Utabiri uliotoka kwa mamangu mdogo ulikwenda vile vile.
Na itifaki ilizingatiwa, huwezi amini.
Niwageuze ngedere?
He? Sasa hiyo itakuwa kufuru. Mungu si katuumba binadamu, alafu utugeuze rukia miti kweli?
Tusaidie mganga.
Mimi ni nani?
Yana.
Mnaweza kwenda.
Sasa kila saa mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, kwani sisi tumekuja hapa ili twende?
Alafu sikia mganga, nikwambie kitu. Sisi hatuna lengo baya. Kwa nini usitusaidie?
Tunataka tuanze kutubu dhambi zetu sisi. Tusaidie, si ndio? Umeona mganga? Tumetikia kwa pamoja. Ndio maana nakwambia sisi lengo letu ni moja.
Toba nimenyongwa.
Wala hujakosea. Na ukijifanya kuleta ujanja wa aina yoyote ile, na kulisha hii miche na unailipia.
Kwa tumbo gani sasa?
Uliza mdomo kwanza. Nipe pesa zangu.
Asa unafikiri kuna kingine cha kuniokoa zaidi ya kukulipa?
Wewe, sihitaji porojo mimi. Umeona kwenye huu mfuko kuna kisu.
Asa masuala ya kisu ndio sio mazuri. Njia kiki sitaki kesi tena.
Rudi nyuma hatua tano. Rudi. Ehe, pesa ninazo hizi hapa. Sasa usiniongeleshe wala usinisogelee hapa. Geuka na urudi huko huko, maana sikuamini kabisa wewe.
Lakini mimi na wewe ni marafiki.
Usiongee. Haya, ondoka.
Leo nimepatikana.
Ah, nipewe maua yangu. Ah!
Mnajua kuwa mkifahamu vifo vyenu hamtoishi kwa amani?
Potelea mbali.
Potelea kwa mbali. Umeona tena mganga? Tumeongea kwa pamoja. Lengo letu ni moja sisi.
Sitowaambia siku zenu za kufa, bali nitawaonyesha sababu ya vifo vyenu. Mmoja baada ya mwingine achungulie ndani ya hicho kibuyu. Atakachokiona ndiyo sababu ya kifo chake, na kama ukimwona mtu ndiye atakaye kuua.
Hmm? Mm-mm.